Msanii wa muziki Mira ambaye kwa sasa anafanya poa kupitia ngoma yake mpya Kokoro amewataka mashabiki wake kufahamu kuwa project yake ya kimataifa akishirikiana na msanii Jose Chameleone imepanuka zaidi, ambapo wasanii hawa watafanya kazi mbili pamoja. Kwa mujibu wa msanii huyu pamoja na meneja wake Petit Man, swala hili limefanikiwa baada ya kuwa na maelewano na ukaribu mzuri na Chameleone, ambapo pia upo mpango wa kusafiri kwenda kukamilisha sehemu ya kazi iliyobakia huko Uganda. Mira pamoja na meneja wake hapa wanaeleza zaidi.
Ama I mean kwamba niko nimeshafanya naye collab moja, lakini after show tunaenda tena studio kufanya nyimbo nyingine. So my manager here supports me sana. Kwa hiyo kila kitu atamaliza yeye, lakini kwamba collab inafuata nyingine, watu tu stay tuned.
Yeah. Sina la kusema yoyote kwa sababu yani Chameleone tushafanya naye ngoma ya kwanza ambayo haijawa release bado, lakini amekuja pia tumekaa tena, amesema bwana lazima nipige yani ngoma nyingine ambayo mimi nitaichukua nitaenda nayo Uganda kwenye studio yake na kuifanya mixing kwenye studio yake, vitu kama hivyo. Kwa hiyo after hapa tunaenda studio tena, tuna session nyingine ya collab nyingine ya pili yani. Kwa hiyo tunasonga na tunazidi kusonga.
For the love and support, EATV au vipi East Africa, we holla.
Yeah.
Oh, nani kama mama, heshima kwa mama, yale mateso ulivonibeba miezi 9 tumboni mwako, pole sana mama.
Akiwa anafanya vyema na wimbo wake uliotokea kutamba Afrika Mashariki, Nani Kama Mama, mwanamuziki nyota wameondokea dance na Bongo Flava Christian Bella amepanga kufanya onyesho kubwa la kuhamasisha wanawake kupitia wimbo huo mpya. Christian Bella amesema kuwa tukio hilo lilobatizwa jina la Usiku wa Mama litakalofanyika tarehe 29 mwezi huu jijini Dar es Salaam, ataperform kwa mara ya kwanza live akishirikiana na wasanii wa miondoko ya Bongo Flava nchini wakiwemo Ommy Dimpoz, vivyo kuna Matonya, Kasim Mganga, Dully Sykes na bendi maarufu ya Malaika. Bella achonga zaidi kuhusiana na maandalizi na pia kilichomgusa kutunga wimbo huo Nani Kama Mama.
Tunajiandaa kitu inaitwa Usiku wa Mama. Usiku wa Mama itakuwa tarehe 29 mwezi huu wa 8 mwaka 2014. Nimekataa kutumia jina uzinduzi na nitumia Usiku wa Mama kwa sababu ndo tuna launch rasmi wimbo wa Nani Kama Mama baada ya kuona kama imefanya vizuri sana, imependwa sana. Lazima pia tuonyeshe kwamba tumpe pia wimbo heshima yake. Usiku wa Mama tunamaanisha kwamba tuta perform live for the first time tukiwa na Ommy Dimpoz, Mr Pose kwa Pose kwenye stage. Tutapiga live, sio zile ambao za playback, ndio itakuwa tuna perform live Nani Kama Mama. Alafu pia tutakuwa na wasanii watatusindikiza ni kama Matonya. Matonya atakuwepo pia kwenye stage. Ukiachana Matonya tutakuwa na Kasim Ganga. Ukiachana Kasim Ganga tutakuwa pia na Dully Sykes. Tutakuwa pia na Banana Zorro. Banana Zorro atakuja kwa sababu pia tutazindua volume 1 ya album yangu. Album yangu itakuwa na volume 2. Volume ya kwanza ina video 6 na audio 6. Mimi wimbo wa Nani Kama Mama nimeitunga kutokana na mimi mke wangu alivyokuwa anajifungua, mimi nilikuwepo. Nimeshughulikia live. Nimeshughulikia mke wangu alivyokuwa anajifungua. Bwana, sasa hii emotion nilikuwa nayo ndio ilinipa mimi inspiration ya kutengeneza wimbo Nani Kama Mama. Maana kila mama zetu wanapitia mitihani mikubwa sana, ni kama nusu kifo vile.
We mwanadamu gani uliyekosa aibu? Wenda kuna kosa, nieleze kilichokusibu. What's up, what's up, V Money? This is E-Newz. Usiache kuangalia on East Africa Television.
Yeah, unaangalia East Africa Television Spidam, Nick Nyalifa, kuna baby dramas hapa wametokelezea, they look wonderful. Na kuna mshikaji vile vile ndani yake. Wanasema hala tu team Zinjas wote na Joakim, Roy and Sister Upendo Benson, chezea Zinjas wewe utalala una dua. Thank you. Kuna brother hapa na dada hapa ni Dennis na Eliza Simon. Tunawapenda kwa Pala 5 wafuatao Catherine Callis Turio wa Kongwa Dodoma, Miza Dennis akiwa Kongwa na wote wanaotufahamu popote walipo. Hala 5 burudani ni sehemu ya maisha, unalifahamu hilo sio? Kuna watoto hapo wako busy jamani, poleni sana na mizigo mizito. Ila Hala 5 zinawapa burudani. Unasema kwa pamoja tunasema Hala 5, wazazi tuthamini watoto wetu. Thank you very much. Keep watching your station. That's EATV. It's Dominic Nyalifa na kuzima Z. Burudani ni sehemu ya maisha.
Yap, Makala Katembo kutokea Tabora, nawakilisha Isevya City. Niko na Mudi to the best, au vipi?
Mudi Best kutoka Janja Classic na kukilisha Tabora. Niko na wana hapa tunaangalia E-Newz.
E-Newz imedhaminiwa.